Hiyo kitu inafanya. Unajua mahali pakipona lazima patake action ya reaction ina fulani ya kukutana. So kuna kitu anasikia cha aina hiyo, lakini maajabu ameambia, kwa sababu nimeambia Lubian, nilikuwa nikiomba nikamwambia nenda umwambie aende, nitachukua nafasi yake ya kumuulizia mbingu. Maneno ameambia Lubian hata mimi imenifurahisha. Amemwambia maajabu, siumwi isipokuwa nasikia kufutwa na kidonda kimekauka. Nyinyi mna habari, tabia zetu na mienendo yetu ndio inafanyaga Mungu anakuwa na hasira na sisi. Nyinyi mnajua hivyo. Na Mungu wetu ni Mungu wa wivu. Kuna mama aliniambia na hajakuja, sijui kama amekuja. Ameniambia alikuwa anatokwa ni damu, vipande, nyama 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 nyama, na hiyo damu imemwagika sana. Maajabu alipokuja hapo Monday, nilitamka tu neno moja na hiyo damu ikakauka. Kuna mambo mengine inatushindia kwa sababu ya kutotii Mungu. Wapendwa, huyu Yesu Kristo alitumwa akiwa na mamlaka. Last time nilikwambia our power iko wapi? Kwa mabega yake. Na tumepewa mamlaka kusema no, na inakuwa ni no bila question mark. But if you put something like question mark, you cannot go anywhere. Yani ukiweka question mark, yani kadauti, shaka, hata ukimuomba Mungu hatasikia. Na maandiko inatuambia maombi ya mwenye haki ni manukato mbele za Mungu. Kuomba sana si kwamba ati wewe uko special. No. Kuimba sana, it is not the way. Yani si njia ya kumuona Mungu. Njia ya kumuona Mungu lazima ustart from beginning. Beginning ni aje? Kama hapa niko sasa, mimi nimeteuliwa ili nikuwe na nyinyi kwa darasa niwafundishe how do you reach mahali Mungu wako yuko. Unavaa sana unisikilize zaidi ya vile huo unashika vitu vyako. Ndio yule Mungu wa haki na kweli akuingie na aanze kuoperate kwa nyumba yako na kwa maisha yako. Na kupitia kwako wewe umefika hapa, ukinisikiliza utaenda kuokoa familia yenu. Hii ni mbegu ninapanda ndani yako na inatakikana inuke na nguvu, na ikimea ianze kuondoa matakataka yale yako kwenu. Haleluya. Maandiko inasema, nisome hapo John 15. Maandiko haidanganyi, lakini wewe ukija hapa usikuje kwa sababu ya muujiza. Miujiza imepoteza Wakristo, na hata shetani hufanya miujiza. Unaweza kwenda kwa mganga abadilishe karatasi igeuke iwe kitambaa. Ni muujiza ama si muujiza? Unaweza kwenda kwa mganga achukue makaratasi aweke kwa mdomo aanze kutapika manoti ya pesa. Satani ni miujiza ama si miujiza? Anaweza kujifanya anakata mwili wake na kisu, na wewe unatazama as a human being, unaona damu anakata inamwagika, na kumbe hata hajajikata. Satani, Satani, kimbia with the power. Kemea tena, kemea hiyo roho mbaya kwa jina la Yesu, ashindwe. Na ukiwa na hiyo faith, hata kama ni kitu kiko ndani yako Kitatambua hata damu yako itaanza kuchemuka ndenje. Kama ni jini itakanyanga nje. Kama ni pepo huwa inakuja inalala na wewe usiku inakufanyia mavituko, uwe ni ndugu uwe ni dada, itabidi iondoke. Kwa sababu the power from Jesus imekuja ku take over. Imekuja ku take over. Imekuja kufanya nini? Ku take over. Yesu sio kuchezea, ndiye mwenye hii enzi na ndiye mwenye mamlaka. Hiyo roho inayokupapasa, hiyo roho inayokufanya unachukia wenzako, hiyo roho inayofanya unachukiwa na watu, that's a spirit from the devil. Na unastahili katika kwenda kanisa ujue nikienda kanisa naenda kufanya nini na ni nini inanifanya niende huko. Usije useme mimi naenda kwa mtumishi, leo ataniombea nitashika mume wangu, leo ataniombea nitashika mke wangu, leo ataniombea nitapata kazi. Wacha nikwambie, automatic. Aje?
Automatic.
Mbona usemi?
Automatic.
Aje?
Automatic.
Automatic. Elewa vitu vyako viko sawa. Siku ile ulizaliwa, siku ile Mungu alikuumba, alikuundia kila kitu chote. Lakini our enemy akasimama behind of your life. Akasema huyu alipewa injili, basi injili haitaingia kwake. Akasema huyu alipewa kubarikiwa na gari, basi hiyo gari hataipata. Akapewa huyu atakuwa kiongozi, basi tutamuingia tukae ndani tuzuie huo uongo. Akajua yani the demonic was beginning. Satani ni wa kutoka mwanzo wa mambo kuendelea. Bwana Yesu apewe sifa. Na wakati ule unakuja mahali kama hapa, kuja ujue design ya kuondokewa na hiyo spirit, ndio haki yako iendelee na kufanyika. Kazi ya shetani ni ya uovu. Kazi ya shetani, alipewa vitu vitatu na Mungu. Alipewa vitu moja, akapewa kuiba, kuua na kuharibu. So elewa 24/7 katika maisha yako kuna lidude limesimama behind of your life. Either ibe, either iue, either iharibu. Na wewe unatakana kutambua where you can get power. Ni wapi utapata power ya kuamrisha hiyo demonic and then itoke kwa maisha yako. Bwana Yesu apewe sifa. Na hebu nikwambie kitu cha ajabu. Unaweza kuwa uko hapa unasema mimi sijawahi kusoma, mimi hata sina maana, mimi hata si kitu, ni how can I get help? Yaani mimi nitapataje msaada? Wacha nikwambie, siku ile Mungu alikuumba, alikuumba akakumaliza pe na akakuwekea kila kitu ndi. Siku ile alikuumba kutoka kwa tumbo ya mama yako, hata baba yako hakukuona na mama yako hakukuona, ulikuwa ni wewe na Mungu ndani ya tumbo ya mama yako, na akakuumba akakumalizia kila kitu. Lakini elewa, siku ile ulipata ukatoka duniani, ulipatana na yule mjamaa alirushwa hapa duniani na amekaa karibu na wewe, atake over maisha yako. Nawe wakati unakuwa, ndipo ukiingia kwa Biblia inakwambia, yani tunaambiwa ukizaa mtoto msalie kwa neno, mfundishe hiyo neno kizazi na kizazi. Ndio kile kizazi kama saa hii unaweza kuona haka katoto kadogo hapa kanasimama hapa na kanaanza kukata, kwa sababu kalipozaliwa kamewekwa kwa msingi wa kukata shetani, kumuua, kumharibu, kumvunja vunja. Kamewekwa kwa msingi wa kutubu, kamewekwa kwa msingi wa kutii sauti ya Mungu kutoka mbinguni. Hauwezi kubarikiwa kama bado wewe una Mungu wa ukweli. Wachana na mambo ya miujiza. Tukisema ni miujiza imejaa hapa duniani kwa ajili ya demonic. Hallelujah.
Yesu ni nini? Maana ya Yesu ni akupatie Roho wake Mtakatifu akuwakilishe kwenye kiti cha enzi. Maandiko ikatuambia na tukaribie kiti cha enzi kwa ujasiri ili tupeane mahitaji yetu. Lakini kuna gate, sema kuna gate.
Kuna gate.
Tena tena.
Kuna gate.
Gate ni Yesu Kristo mwenyewe. Sema
Gate ni Yesu Kristo mwenyewe.
Sema tena.
Gate ni Yesu Kristo mwenyewe.
Without kumachi na Yesu Kristo na kusikiza sauti yake, wacha nikwambie, chochote utafanya hakitakuwa, kwa sababu anasema chochote mtakachokifanya mumtangulishe. Kabla uchakula utangulishe kwa hiyo chakula. Kabla hujaenda shambani kulima, jembe iko hapo, omba. Ukienda kulala, omba. Ukienda kwa biashara, ukiingia hujauza, omba. Ukirudi kwa nyumba, omba. Ndio maana upate yule mlinzi wako mwenye wa kukuzuia kile kitu unafaa kupata aondolewe ndani ya maisha yako. Na the way unazidi kuomba, the way unakuwa chombo kipya, the way unapata kibali mbele za Mungu. Na shetani ni muongo sana. Unaweza kuona umefika hapa saa hiyo na unapigiwa kasimu, unaambiwa halo, huku nyumbani mtoto ameanguka amevunjika mkono. Wewe ndio huyo. Sawa mlengezi, unaelekea huko kwenda kuangalia mtoto ameumia. Unajua shetani hataki usikie hiyo injili. Ama ukiwa hapa upigiwe tu simu ya kukuchanganya. Na ama ikiwa si hivyo, umefika hapa unaanza kusikia kulala. Na mbeleni ulikuwa mzima. Saa hilo umeshika Biblia unataka kusoma, unaanza kupiga mieu. Demonic inataka kuja ikwambie tulale. Inakwambia tufanye nini? Tulale. Kwa sababu inajua utakapoingia ndani ya neno, neno ni moto, neno ni upanga, neno ni moto ulao na liko hai. Ukiingiana na neno, maisha yako itakuwa hai. Kama kuna adui amekufuata, hata succeed katika maisha yake. Haleluya. Hebu soma hiyo neno. Yohana 15.
Soma nyuma yangu. Mimi ndimi mzabibu wa kweli.
Mimi ndimi mzabibu wa kweli.
Na Baba yangu ndiye mkulima.
Na Baba yangu ndiye mkulima.
Unasikia? Sikiza. Hebu rudia tena.
Mimi ndimi mzabibu wa kweli.
Mimi ndimi mzabibu wa kweli.
Na Baba yangu ndiye mkulima.
Na Baba yangu ndiye mkulima.
Huyu ni Yesu anaongea. Anasema mimi ndimi mzabibu wa kweli. Kwa hivyo yeye ni mbegu ya ukweli. Na duniani hakuna mbegu ingine nzuri kama Yesu. Duniani hata uende kushoto, uende kulia, uende mbele, uende nyuma, uende chini, uende juu, mwisho the power you can get is from Jesus. Kwa sababu huwezi kufika kwa Yesu Kristo, huwezi kufika kwa Mungu mwenye nchi na mbingu kama bado hujapita kwa mlango wa nani? Hujapita kwa mlango wa nani?
Wa Yesu.
Na mara nyingi watu wanatumia neno la kusema roho ndio uokoka, Satani Roho ndio uokoka.
ashindwe.
Na maandiko inatupatia neno, inasema nini? Maandiko inasema mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu.
Amen.
Naye Roho ni huyo Yesu mwenyewe. Sasa wakati unasema roho imeokoka, umeweka rasta. Roho imeokoka, umevaa tight. Unaenda ukiwatamanisha. Mwanaume akikuona ile miguu hivi ile inakaa zinainukana. Na maandiko inatuambia ukiona unazini. Ukishatamani kidogo tu umezini. Huyu ni Yesu anaongea. Wapendwa, tukienda katika nyumba ya Israeli, Wayahudi.
Alivaa mavazi yaliyokuwa na heshima. Hata siku hizi nikiangalia Waislamu wanadanganya, anavalia mavazi iko huko chini, lakini ni malaya international. Usiku anatoa hiyo mavitu anaweka chini. Usiku wanatoa hiyo mavazi, wanavaa maslosa, anaenda kwa mbaa, anabadilisha, anakuwa huko, na ikifika asubuhi anavalia tena, utakutana naye amevalia ati hako ndani ya buibui nyingi. Unasema jameni, mtakatifu wako hapa. Satani Unastahili kucheki ndani ya roho yako, Kristo anasema nini?
ashindwe.
Ndio kile kinakusumbua kiwake moto na kidisappear kwa jina la Yesu aliye hai. Na ninakutabiria leo, iwepo utasikiza hii sauti yangu, utatoka hapo ukiwa mtu mwingine. Utashangaa, na kwenu utakuwa taa, utakuwa nyota. Kwenu utakuwa nini? Taa. Utakuwa taa na utakuwa nyota. Wacha nikwambie, nakwambia because me I know. Mimi nilikuwa ninaitwa na dada yangu, njoo uokoke. Namwambia ngojea nikakunywe. Naenda mpaka nichape nginizi mbili tatu. Tembelee pale Bwana nikiwaangalia na maringo kweli. Kumbe demonic inaniambia wewe, wacha tukunywe kunywe. Lakini wacha nikupe habari njema. Roho yako vile umekuja hapa ifunjike funjike. Na uache Yesu aingie. Hata usitaki kujua ni nani alikuroga. Usitaki kujua ni nani alikufuata. Wakati utatengeneza highway yako na Yesu Kristo, adui yako anafahamiwa. Adui yako anafanya nini? Kwa sababu jina lako liko kwa kitabu cha uzima nini? Wa milele. Na wanaokuita majina, jina yako itabadilishwa. Jina yako itabadilishwa. Na hawatakuona normali. Hawatakuona tena vile unaonekana.